Baada ya P Diddy kutoka na matukio yake yote, lakini pia tumeweza kukutana na mheshimiwa mwingine Bwana Ebang. Tulijua kwamba tukio hili, matukio ambayo yanaweza kutokea labda ataishia huko na P Diddy na vitu vingine kama hivyo, lakini tumeweza kukutana na Bwana Ebang mkuu kutokea Equatorial Guinea. E bwana, wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya uvujishaji wa picha chafu na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha nchini Equatorial Guinea afahamikaye kwa jina la Baltasar Ebang Engonga. Uvujishaji wa picha hizo zimeonekana zikichukuliwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za serikali na nyumbani kwake. Mtuhumiwa Ebang ni baba wa watoto 6. Sasa basi, taarifa nyingine ambazo zimevuja hivi punde ni kwamba miongoni mwa wanawake waliotambulika wakiwa wameonekana kwenye video hizo wakifanya mapenzi na mkurugenzi huyo ni mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mlinzi wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi, mke wa mwanasheria mkuu, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito, lakini pia ametembea na mke wa mchungaji, mke wa mlinzi wake na marafiki 15 wa mdogo wake wa kike. Da, huyu ni kiongozi ambaye ameamua kuimaliza nchi yake kabisa. Ila yote ya yote, makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Mangue amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua maafisa na watumishi wote wa umma walioonekana kwenye video hizo. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutokea hapa hapa Ropai Online TV. Ili wa kwanza na mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment video zetu. Najua huwezi kuwa mjanja au wa kwanza bila kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Asanteni sana.